Unasubutuje kunipiga mimi kofi? Kwa kuwa umenizaa, si ndio hivyo eh? Sasa usije ukaurudia huo mchezo tena. Malaya uliozeeka wewe.
Mbavu wewe. Eti oh, pesa hii imemtumia mama. Wewe mama yako na mimi nani bora? Yaani mama yako bora kuliko pombe. Eh? Wewe unajua uchungu uliopata kupata hiyo hela au kuitafuta hiyo hela. Sasa nakwambiaje, mbwa wewe, leo ndio utajuta, utaeleza kwa nini nzi anaenda kwenye vidonda tu kula ndegesi. Mimi nakuua, nataka hela yangu, mpumbavu wewe. Hela yangu iko wapi? Aya, sawa. Leo mimi nimekupiga kwa Kiingereza, kwa Kiswahili nataka nikupige kwa Kiingereza. I want to know where is my money and kwanza kabla hujajibu ulijibu, nataka uniambie what is my name?
Mambo ni mume wangu.
Safi. Very good question. No, very good answer. Okay. Hiyo umepatia mke wangu.
Pole sana kipenzi changu. Hakika wewe mwanaume ndo ninayekuhitaji. Mamako hawezi kuniita mimi mgumba. Naamini umemfunza adabu. Twende ndani baby.
Sasa usije ukaurudia huo mchezo tena. Malaya uliozeeka wewe.
Makofi na vigelegele. Imara. Wa. Where is my money?
Nisamehe mume wangu. Leo nimepigiwa simu kwa mama anaumwa. Lakini mume wangu, naomba unisamehe. Nimechukua ile hela akiba. Nimemtumia mama ili apelekwe hospitali.
Oh, nacheka kama mazuri. That is the problem. The big, big. Leave it. Leo sasa ndo utajuta kuchukua hiyo hela kumtumia mama yako. My money, I want kununua car. Car? No. So car. My money, I want to save to be a billionaire. Wewe unamtumia mama yako. Why? I said why? Sasa leo nakuua mbwa wewe. Wewe mimi nakuua.
Mume wangu.
Wewe mimi nakuua. Wewe na hicho kiumbe wote mfe mbwa wewe.
Nisamehe mume wangu, sitarudia tena.
Wewe naondoka. Nikirudi nataka hela yangu mpaka chupu na sahau.
Yaani hili kwangu ni geni kabisa. Sijawahi kuona mtu ampige mama yake mzazi kwa ajili ya kumfurahisha mkewe. Kiukweli nimeumia. Mwambie ndio huyu huyu ananipiga mimi.
Sasa ishatokea, utafanya kitu gani? Mimi Manake wanasema kwamba mtoto kwa mama hakui. Alafu kitu kingine, mtoto akinyaa kiganja usikate, safisha. Yule kama jinsi unavyomuona sasa hivi akili kanyoa, anabaki akili anatembea nini? Moshi. Unafanya kitu gani?
Kwa kuzungumza ni rahisi, ila hujui namna gani mimi inaniuma. Mtoto nimembeba tumboni mwangu miezi 9 na akalala mgongoni mwangu zaidi ya miaka 2. Nimejinyima mangapi mimi kwa ajili yake. Leo nimekuja kuambulia haya mimi.
Basi dada, basi basi, usije ukafika mbali. Manake huko unapoelekea sasa ni kumpa mtoto laana. Na jinsi unavyoona tayari ulimwengu ushampa mtoto laana. Mtoto anatembea kipara kinafuka moshi. Tutaeleweki kwamba ni mjomba wangu toka kadogo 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 fulani. Unajua hapa kidogo nimrukie. Unafahamu hilo? Roho Mtakatifu moyoni anasema na mimi kaa kimya. Tulia. Ningempiga hapa leo nikamchakaza yule mjinga. Bahati tu ya kwamba amekuta kwamba mimi tayari nishasali rozari. Sikiza dadangu. Amini kwamba mimi mdogo wako nipo. Tafanya liwalo na liwe. Chochote kile nitakifanya kwa Mambwende. Ili asije akakupanda tena kichwani. I swear to God, haki ya mama, hey. Nakwambia. Acha mimi niende nyumbani nikatulize mawazo. Naona inaniuma. Imeingia kwenye moyo. Sasa hivi hapa iliko ipo kwenye figo. Figo nataka kutoa mkojo. Naona? Ha. Karibu mjomba.
Saa ngapi sasa hivi?
Yaani mjomba umetoka kote huko unakuja kuulizia hapa saa?
Nakuuliza sasa hivi saa ngapi?
Saa 3:45.
Oh, nisikilize wewe. Asubuhi kama hii wenzako wanatafuta kazi za kufanya na sio kuja kwenye majumba ya watu. Wewe sio msuluhishi wa migogoro, wewe sio mtatuzi wa kutatua matatizo ya kifamilia. Umenielewa? Kwa hiyo tafuta kazi za kufanya. Ukiendelea kunifuatilia mambo yangu mimi, nitakukunja namba 7 bila ya mafuta.
Yaani kuwa na wajomba kama hawa wanaotaka kukuchoresha namba 7 bila mafuta. Alafu mjomba mwenyewe ana kipara hana nywele. Ina maana kabisa ameshanyoa akili, sasa anatembelea moshi. Pressure, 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 pressure.
Ah, kumbe mdogo wangu Moti.
Ndiyo kaka.
Ah, safi. Oh, ujue sauti yako ujue haimtoi nyoka pangoni. Hiyo sauti yako umemtoa Mambwende kukojoani. Yaani unaimba Unaimba kama yule amasimba amasimba Dangote. Everybody yeah, yeah, yeah. Anasema pale pale. Mwisho wa siku kitaiwana yenyewe yenyewe. Ndio wewe. You are very good kuimba.
Shukrani blaza.
Wewe mwaka huu lazima utoboe. Na unatoboa kweli kweli. You are very good kuimba. Fashion.
Inshallah kaka.
Wewe unatoboa. Yeah. Body. Wait. Hela. Wamenijia kilabuni. Nimezidiwa na mdogo wako. Hii hapa. Hii hapa. Hii nitafanya matumizi yangu mimi mwenyewe binafsi. Iwapo hiyo uende studio ukaimbe. Ila usije ukaimba matusi. Amoni hiyo. Umenielewa? You have to go.
Okay blaza, asante.
Ukaimbe cha maana. Ukija ukiimba matusi, wewe siwezi kukushabikia. Ukaimbe kama yule amasimba amasimba Dangote. Wanaume tumeumbwa mateso kuhangaika. 7,000 yangu umemtumia mama yako. Lakini kila nikijaribu kukushauri wewe mwanamke, hutaki kabisa ushauri. Mimi ndo baniani, kiatu changu dawa. Na nakwambiaje, hiyo mimba toa. Kama huwezi kutoa hiyo mimba, utakaa chawe mpaka mtoto afe tumboni. Afu mkwambie tu siri, mimi sina mbegu. Mbegu zangu mwenzio abu abu abu, nimekula na chips. Kaushasikia naomba chips yai yai, nimeweka kwenye chips, nimekula zege. Kaulikuwa hujui. Kaushasikia mkulima akala mbegu anataka kutuenja. Sasa wale mabwana wale twangapepeta waliniimbia mimi, walisema mkulima huyu vipi, mkulima amechelewa, mkulima amekula mbegu anataka kutua njaa. Nyimbo that concern with me. Sasa utaijua.
Kwa nini lakini mume wangu unanifanyia hivi?
We, shut up your mouth. Fumba bakuli. Mchuzi haujawahi kufungwa kwenye gazeti, you know? Alafu usichokijua, mimi ndio kunguru, sijawahi kufugwa hata siku moja. I'm going. If I'm returned, I want money in my pocket. I'm out.
Sikiliza nikwambie mwanangu, wewe ndio wa kumkumbusha mume wako kunijua mimi kama ni mama yake. Usio unashabikia tu ujinga anaofanya mume wako. Kumbuka naye mwanangu una wazazi. Je, kesho na kesho kutwa nawe umepata watoto wako wanakufanyia hichi anachonifanyia mimi mume wako, utalizika?
Mama, wewe vipi wewe?
Sijui. Tulikuwa tunaongea tu hapa. Alivyokuwa naye ndo analia.
Mama, usinifanye mimi mjinga.
Hujui jinsi gani nikimwona mke wangu akiwa kwenye hali hii najisikia vibaya? Eh? Sabrina, kuna nini hapa?
Mamako ananiambia mimi mchawi.
Mama, unamwita mke wangu mchawi eh? Sasa leo nakuonyesha, siku nyingine usirudie kumuita mke wangu mchawi. Bora nikutoe kwenye uso wa dunia.